Furaha iliyoje kuungana nawe kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri. Niwatakie Pasaka njema ndugu zangu wote wa Kristo ambao wanaadhimisha siku hizi tatu za msimu wa Pasaka. Tukizamia kwenye taarifa ni kwamba watu watano wameaga dunia baada ya kushambuliwa na majangili eneo la Lami Nyeusi karibu na mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana. Shambulio hilo lilifanyika mwendo wa saa 8 alfajiri ambapo walioaga walikuwa wakichimba migodi. Mratibu wa kaunti ya Pokot Apollo Okello amelaani shambulio hilo akisema kuwa maafisa wake wameanza kufanya msako kwenye eneo hilo na kwamba kituo cha polisi kitajengwa eneo hilo.
Na hapa ni area ambayo tulizaliwa na hapa ni area ambayo tunaishi. So watu tano tumepoteza jana na wawili wako msituni, hatujui mahali yuko.
Na watu ya Kainuk huko pale ako na serikali yao anaandamana pamoja, lakini sisi pande hii hatuna yetu, sijui yetu iko pande gani. Nasema president yetu ya Kenya saidia sisi KPR hapa kama 60.
Hata tuoni ile kazi ya operation iko nafanya, kwa sababu hiyo bunduki nimekuwa asubuhi na county commander tukiangalia hawa mili kwa hiyo nini yao, kwa hiyo gari yao.
Na nyuma ya hii kijiji pale watu waliwawa watu tano, walikuwa katika sehemu wanachimba gold na walikuwa wamelala, so hao wakora walifika na.
Na mamlaka huru ya usimamizi